بسم الله الرحمن الرحيم.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu.
صاد والقرآن ذي الذكر.
Sad, na hapa kwa Qur'ani yenye mawaidha.
بل الذين كفروا في عزة وشقاق.
Lakini waliokufuru wamo katika majivuno na upinzani.
كم أهلكنا من قبلهم من قرن فنادوا ولا حين مناص.
Mataifa mangapi tumeangamiza kabla yao na wakapiga kelele, lakini wakati wa kuokoka ulikushapita.
وعجبوا أن جاءهم منذر منهم وقال الكافرون هذا ساحر كذاب.
Na walistaajabu kuwajia mwonyaji anayetokana nao wenyewe, na makafiri wakasema huyo ni mchawi mwongo.
أجعل الآلهة إلها واحدا إن هذا لشيء عجاب.
Amewafanya miungu wote kuwa ni Mungu mmoja tu, hakika hili ni jambo la ajabu.
وانطلق الملأ منهم أن امشوا واصبروا على آلهتكم إن هذا لشيء يراد.
Na wakaondoka wakubwa wao wakiwaambia, nendeni zenu na dumuni na miungu yenu, kwani hili ni jambo lililopangwa.
ما سمعنا بهذا في الملة الآخرة إن هذا إلا اختلاق.
Sisi hatukusikia haya katika mila hii ya mwisho. Haya si chochote ila ni uzushi tu.
أأنزل عليه الذكر من بيننا بل هم في شك من ذكري بل لما يذوقوا عذاب.
Ati yeye tu ndiye aliyeteremshiwa mawaidha peke yake katika sisi, lakini hao wanashaka na mawaidha yangu, bali hawajaionja adhabu yangu.
أم عندهم خزائن رحمة ربك العزيز الوهاب.
Au wanazo wao hazina za rehma za Mola wako mlezi mwenye nguvu mpaji?
أم لهم ملك السماوات والأرض وما بينهما فليرتقوا في الأسباب.
Au wao wana ufalme wa mbingu na ardhi na viliomo kati yao, basi na wazipande njia za kwendea huko.
جند ما هنالك مهزوم من الأحزاب.
Hao ni askari wataushindwa miongoni mwa makundi yatayoshindwa.
كذبت قبلهم قوم نوح وعاد وفرعون ذو الأوتاد.
Walikanusha kabla yao kaumu ya Nuhu na akina Adi na Firauni mwenye majengo.
وثمود وقوم لوط وأصحاب الأيكة أولئك الأحزاب.
Na Thamudi na kaumu Lut na watu wa machakani. Hayo ndiyo makundi.
إن كل إلا كذب الرسل فحق عقاب.
Hao wote waliwakadhibisha mitume, basi wakastahiki adhabu yangu.
الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله.
Surat Sad imeteremka Maka. Sura hii ni ya 38 katika sura za Qur'an tukufu, na ni sura ya Makka na aya zake ni 88. Sura hii inatueleza namna ya inda ya washirikina Walivyokuwa wakiufanyia wito wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam na uhasidi wao kwa vile Mwenyezi Mungu alivyomkirimu kwa kumpa utukufu wa utume na kumteremshia Qur'an. Basi inawajibu kwa yale mawazo ya uongo waliomnasibishia nayo. Na imebainisha kwamba yaliyowapelekea kuupiga vita wito wake kama wafanyavyo si lolote ila ni dharau ya uongo na kupenda kuleta ikhtilafu na mgawanyo. Na lau kuwa adhabu ya Mwenyezi Mungu ingewateremkia, msimamo wao kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam usingelikuwa hivyo ulivyo. Kisha Mwenyezi Mungu amewapigia mifano ya kaumu zilizokwisha tangulia ili wapate kuacha inadi na kuleta dhiki na ili kumpa moyo mtume wake sallallahu alaihi wasallam kufikisha wito, na hata angepata tabu zozote na vitimbi vyovyote vya washirikina kwa ajili yake. Na apate kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema alizompa kama walivyofanya ndugu zake manabii na mitume wengine. Na kutokea na haya anataja marejeo mema aliyoandalia Mwenyezi Mungu wacha Mungu na maangukio maovu aliyoandalia wenye kuasi. Kisha akawakumbusha yaliyokuwa baina ya baba yao Adam alayhisalam na adui yake Iblis, ili wajue kuwa anayowaitia Iblisi kufanya kiburi kwa kupinga kufuata haki ni tabia katika tabia zake Iblis. Na kupanda kiburi huku ndiko kulikuwa sababu ya kufukuzwa kwake kwenye rehma ya Mwenyezi Mungu. Sura imehitimisha kwa kueleza vilivyo kazi muhimu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, nayo ni kufikisha wito, na kwamba yeye hawataki ujira kwa hayo, na yeye hakujileta nafsi yake. Na Qur'an si chochote ila ni ukumbusho kwa ulimwengu wote, na bila shaka watakuja jua ukweli wa habari zake baadaye.
Sad ni harufi iliyoanzia sura hii kama zilivyoanzia baadhi ya sura nyingine kwa mpango wa Qur'ani katika kuanzia kwa harufi moja moja. Na hapa kwa Qur'ani yenye utukufu na shani kubwa, kwa hakika hii ni kweli, sio na shaka yoyote. Lakini waliokufuru wamo katika majivuno, hawataki kufuata haki na wanafanyia inda watu wa haki. Mataifa mengi tuyateketeza kabla yao, wakapiga kelele kutaka msaada ili kuwafikia adhabu, lakini huo haukuwa wakati wa kuiepuka adhabu. Na walistaajabu watu hawa kuwa amewajia mtume binadamu kama wao, na wakasema hao wanaupinga ujumbe wake, huyu ni mdanganyifu mwongo, ati amewafanya miungu yote kuwa ni Mungu mmoja tu. Ama hakika jambo hili ni la ajabu, mwisho wa kustajabisha. Wakubwa wao wakakimbilia kuhusiana wao kwa wao wakiambiana, endeleeni na njia yenu hiyo hiyo na shikilieni kuiabudu miungu yenu, kwani hakika tumepangiwa jambo kubwa hili. Hatujapata kusikia haya mambo ya tauhidi kumfanya Mungu mmoja tu katika dini ya baba zetu tuliowahi kuwaona. Haya si chochote ila ni uongo tu uliozuliwa. Basi katika sote sisi amechaguliwa Muhammad tu peke yake kupewa heshima ya kuteremshwa Qurani. Bali sisi tunawauliza hawa wanakuhusudu, kwani wao wanazo hazina za rehema ya Mola wako mlezi mwenye nguvu, mwingi wa kutoa, hata wao wawe ndio wa kuteua nani wa kumpa unabii kwa mujibu wa mapenzi nafsi zao. Tena tunawauliza, kwani wao wana ufalme wa mbingu na ardhi na viliomo baina yao? Ikiwa hivyo basi na wazipande ngazi mpaka wafike pahala ambapo watakuwa wakitoa hukumu kama watakavyo, kama wanaweza. Hao ni askari wanyonge walioshindwa, hapana hivi wala hivi, kama walivyoshindwa mfano kama wao waliojikusanya kuwapinga manabii. Kabla ya hawa walikadhibisha kaumu ya Nuhu, kina Adi na Firauni alikuwa na majengo makubwa yaliyosimama imara kama milima, na kina Thamudi na kaumu Luti na kaumu ya Shuaibu na watu wa machakani kwenye miti mingi iliyoshikamana. Hao ndio waliojumuika kuwapinga mitume wao kama walivyojumuika watu wako. Hapana mmoja katika hao wote ila alimkadhibisha mtume wake, na kwa hivyo ikawashukia adhabu yangu.